Mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na hii ni exclusive interview na Z Anto. Z Anto, mambo ni aje?
Nashukuru niko fresh.
Kwema kabisa.
Good kabisa.
Mwaka umefungua vizuri huu, maana tuliufunga kwa ngoma fulani hivi MakoStamina ambayo ilienda vizuri sana.
Yeah, bila shaka.
Na Januari, Februari umeanza tena kupika mambo makali sana. Umejipangaje? Naona maandalizi, kuna nini kinaendelea hapo?
Kuna jambo zuri tunaliandaa kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya wafuasi, kwa sababu unajua sisi wengine hatunaga mashabiki, tuna wafuasi. So naandaa kazi kwa ajili ya wafuasi wangu na so wakae vizuri mwaka wetu.
Okay.
Aha.
Okay. Nitaka nikuulize bana, nimemwona Sadra hapa, Binti Kiziwi, ndio yeye?
Kama ulivyoona huenda kama macho yako yako sawa sawa bila shaka ndiye. Yeah, yep.
Ndio yeye. Okay. Bila shaka ni safari ndefu sana. Nyie mna nyota ya pamoja. Na mara ya kwanza kabisa tunamjua Z Anto ni project ya Binti Kiziwi ambao ulikuwa naye, alikuwa kama video queen. Pale ndo mlianza kwa pamoja. Hii ni safari mpya ya project na kila kitu kinaendelea kwa pamoja?
Bila shaka cause tuko kibiashara na plani zangu na plani zake, lakini pia kubwa zaidi ni kusaidiana kimaisha zaidi kwa sababu yeye tayari ameshakuwa mgeni kama hivyo. Kwa hiyo naamini pia kulingana na aina ya maisha yake na kitu ambacho nimekiona anacho kichwani mwake, kwa sababu target kuu ni biashara, anahitaji kuingia katika system ya kibiashara, lakini nikasema ni vyema atengeneze jina lake, atengeneze hadhi yake, then aingia katika biashara zake, itamsaidia kwa sababu nimeona amekuja na plani nzuri sana za kibiashara.
Okay. Za kibiashara.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo naomba nimsaidie kwa njia hii.
Okay, nani alimtafuta mwenzake?
Tumetafutana.
Nani yani alianza kumtafuta mwenzake?
Tumetafutana kwa sababu mazingira yake ya kutoka alipokuwa wakati anakuja tayari taarifa niko nayo bwana, kipindi fulani nitakuwa tayari niko free, sio nitakuwa niko home. Kwa hiyo nilifahamu kila kitu. Ndio nasema tulitafutana yani. Kwa hata mazingira ya katika mazingira ya kukutana, nilijua kwamba atanitafuta. Nilijua kwa naye mwenyewe alijua kama nitamtafuta. Kwa alipokanyaga zake TZ haikuwa kazi ngumu sana si kukutana yani.
Okay.
Yeah.
Okay. Na mmekutana tu mmefikiria kazi, kwa nini?
Kwa sababu ya aina ya biashara, yani kwa sababu aina ya wazo ambalo amekuja nalo, kwa sababu still amekuja naona amekuwa mtu mzima zaidi wakati huo. Na zile akili akili za kitotototo namuona hana. Alafu isitoshe pia kitu ambacho alikuwa ananiambia anasema kuna kitu ambacho alikuwa anasomea kule. Kwa hiyo wazo alilokuja nalo nikasema basi na kila sababu ya kumpangia kwa sababu tayari ameshakuwa mgeni katika mji wetu. Kwa sababu ni lazima tumshike mkono, tumnyanyue katika nafasi fulani, huenda itamsaidia pia katika maisha yake.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi ametoka kule na taaluma baada ya kumaliza kifungo chake bila shaka.
Yeah. Yeah, amekuja na taaluma yake.
Okay. Okay. So kwenye project ya kwanza na tayari mko location, tumeona zile picha na bila shaka mnatarajia kitu kikubwa sana. Mnawaambia nini Watanzania kuhusiana na hii connection yenu upya?
Still akae vizuri tu kwa sababu rudi tena 2020 huu ni mwaka wetu wote na huu ni mwaka wa mafanikio kwetu sote. So tukae vizuri, tuombe Mungu, tuone yanayojiri. Waangalie tu mtandao zaidi yani.
By the way, alikwambia ametoka lini China gerezani?
Hapana, kuniambia ni siku gani rasmi ametoka.
Lakini ni mwezi Disemba, Januari?
TZ amekuja hivi karibuni. Maximum mwishoni mwa mwaka jana ndio kipindi ambacho ameingia.
Disemba.
Yeah, kwa hiyo tarehe gani alitoka sifahamu iko kitu. Wala sikutaka kuhoji.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ukitaka kuhoji?
Nimeona vitu ambavyo havina faida sana kwa wakati huu, isipokuwa faida kuu ni kusupport maisha yake, kuangalia kumnyanyua kutoka pale alipokuwa kumpeleka sehemu nyingine tofauti. Hii nimeona lina tija zaidi.
Okay. Ni kitu gani amekwambia amejifunza?
Ni mtu ambaye kwanza amejutia sana, na miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavizungumzia, kwa sababu unajua pitia changamoto nyingi, alafu alikuwa na umri mdogo sana. Sawa. So vitu ambavyo amepitia kule kwa mbili, kwa sababu kulikuwa na maisha ambayo sio mazuri sana upande wake. Lakini pia vitu ambavyo nimeona ame experience kwa upande wake, kule walikuwa na watu ambao wanawasomesha maisha ya kidini zaidi, lakini pia walikuwa wanawasomesha zaidi maisha ya nini, ya kuweza kujitegemea, kwamba kama walikuwa na biashara fulani ambazo sio nzuri, basi waingie katika maisha ambayo tofauti. Na kwa muda aliokaa, yani mpaka nakuja kukutana naye ile hata mazingira nikiongea naye naona kabisa ule, yani zile hisia jinsi anavyopokea maongezi anavyoongea ni tofauti na kipindi kile ambacho alikuwepo. Nadhani alikuwa ni utoto mwingi kwa kipindi kile, ila wakati huu naona yani ukiongea naye unaongea na mtu mzima ambaye anajitambua. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu ambacho, kuna somo ambalo amempa ni kubwa sana la psychology na pia ya kumuelimisha kimaisha pia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naona amekuja nacho wakati huu.
Okay. Wengi walisema kwamba 2013 ile kwamba amenyongwa.
Yeah.
Ulizisikia hizo pia?
Nilisikia hizo taarifa ya. Wengi walisema kuwa amekufa. Wengine wakasema bwana au amefungwa maisha. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nawasiliana naye kwa muda fulani, nilijipa moyo kusema bwana kikubwa ni kumwombea uhai na uzima ili aweze kurejea salama, kwa sababu nilikuwa naamini kuwa atarudi.
Okay.
Yeah.
Okay. Ulimwambia kwamba kuna watu walikuwa wanasema kwamba amekufa ama hizo taarifa anazo au alikuwa anajua kinachoendelea nje huko?
Kwa mara ya kwanza alivyonipigia simu kwa kipindi ambacho tulikuwa tumepoteana, nilimwambia bwana, kiukweli binafsi mimi mwenyewe nilidhani kwamba tayari bwana haupo tena katika hii dunia. Nilimwambia wazi. Sawa, na akasema na vitu ambavyo pia hata huko pia watu wanaamini hivyo, lakini kusikia sauti yako nimefurahi na nimeshukuru na nakuombea dua utoke.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Kwa hiyo uliongea naye kwa simu wakati yuko China kabla hajarudi Dar es Salaam.
Yeah, kabla bado hajarudi. Yeah.
Okay, na ulihisiaje kama wewe, kwa sababu ni mtu wako alafu wewe ndio ulimtoa kule chini kabisa kwa kuweza kumpeleka juu?
Kiukweli niliumia kwa sababu unajua haikuwa maisha mazuri sana. Yaani kuishi kule sio pazuri kiukweli. Na hata pia amekuja amejutia vitu vingi sana sana sana, amepoteza muda mwingi, na kwa sababu pia alikuwa na elimu yake, alikuwa na uwezo kufanya mambo mengi. Kwa hiyo akaongea mambo mengi kiasi kwamba kwa maisha jinsi alivyokuja wakati huu, yani najitahidi sana kujaribu kumsawazisha baadhi ya vitu asahau, kwa sababu unaona kama bado hayuko sawa sana. Kuna baadhi ya vitu najitahidi kumsawazisha kidogo akae sawa. Na nadhani hata ndugu zake pia kwa mazingira kama hayo kutaka kumweka sawa kiakili ili aweze kuyamudu maisha ya mtaa. Lakini kwa mazingira tu halisi ya maisha yake mpaka anakuja hapa, alikuwa ni changamoto nzito sana, changamoto nzito sana upande wake.
Hakukataa kurudi Tanzania hivi baada ya kumaliza kifungo chake ama ilikuwa ni rahisi sana? Alikuwa anatamani shauku ya kurudi nyumbani?
Hilo kwa sababu ana ndugu zake na watoto wake huku, kwa hiyo ilikuwa ni lazima, yani shauku ilikuwa ni kubwa. Hata kama ingekuwa ni mimi, yani miaka kadhaa, miaka ni mingi sana ambayo alikuwa kule. Kwa hiyo kila mtu na takriban miaka kama 6 mpaka 7 hivi na inafika yani.
Ni miaka mingapi alifunga bebe?
Sasa kwa ni miaka mingi. Kwa ni yani ni umri wa mtu kamwacha mtoto wake mdogo sana, miaka 3 sijui. Miaka 3 sijui 4 sijui kitu kama hiko.
Sio mtamu.
Anakuja mtoto na miaka 10 na yani, kwa hiyo sio, yani ni jambo ambalo kidogo linaumiza kiukweli kama mzazi. Na akajutia sana kwa hilo ya.
Okay. Okay. Unadhani kwa nini baada ya kurudi tu akupiga tena kelele na nini? Kwa sababu wengi walitarajia labda akirudi watu watajua na nini. So unajua zile kwamba amerudi, lakini amerudi kimya kimya sana na nini mpaka hivi ndo tunamuona uko karibu naye wewe.
Kwanza anahitaji kufanya kutengeneza maisha yake wakati huu. Kwa hiyo nasema yani kwa mazingira alivyorudi nimeona kama amerudi kwa yani amerudi kama yani mtu mzima na ambaye anajitambua. Kwa hiyo system yake ya maisha kidogo naona iko tofauti na kipindi hiyo, kwa sababu kipindi kile kwa sababu ya ustaa alikuwa mtu achanganyikeni sana nini watu ile, yani mazingira kuna makundi makundi mengi mengi, lakini sasa hivi namuona iko tofauti kabisa na maisha hayo. So amebadilika, amekuwa, nasema hivyo.
Okay.
Na somo alilosomeshwa pia naona limemkaa vizuri kichwani ya.
Kuna wakati ulikuwa inasemekana kwamba una mahusiano naye. Wakati ule mke kabisa wa ndoa.
Alikuwa wife kabisa wa ndoa. Yep.
Okay, ndio mtoto mlifanikiwa mlizaa wote pamoja?
Hapana, hatukubahatika kuzaa mimi naye.
Ah, okay. Wewe ulimkuta na mtoto.
Nilimkuta na mtoto ya.
Ah, okay. So wakati mnawasiliana ulimwambia kwamba nimeshaoa ama bado ulikuwa
Anafahamu kwa sababu hata kule pia mawasiliano alikuwa anafika, picha anaziona, matukio alikuwa anayaona, magazeti baadhi alikuwa anafika kule.
Mpaka ndani gerezani?
Yeah, alikuwa anapata hivyo vitu. Kwa hiyo aliona nimeoa sijui na mtoto sijui design kama hizo, vitu vyote anafahamu. Hata amerudi watoto wako wa jambo, wife yuko poa. Hivyo life inaenda yani.
Lakini ameenjoy hicho alichokisikia ama alitamani kwamba muwe kama
Sasa huo ni moyo wake, siwezi kujua ndani ya nafsi yake anaongea nini, lakini mimi naamini kuwa na maisha yake kwa sababu kuna baadhi ya vitu siwezi kuviainisha sana lakini naamini ana hisia zake na hisia zangu, so siwezi kuziongelea zaidi hisia zake.
Okay. Kwa anything can happen for this time.
Yeah.
Kwa muda huu.
Siwezi kuongea kitu.
Yeah, so mlikuwa ndo kwani mliachana talaka kabisa wakati ule?
Yeah, tuliachana kwa talaka.
Okay.
Tuliachana talaka kabisa.
Kabisa. Lakini kitu kinaweza kafufuka hichi. Zedi. Okay, kwa hiyo kikubwa zaidi kwenye project yote mtayamaliza bila shaka.
Kuwamalizaje kwanza sini? Kama la kimtego kidogo hivi.
No, mtafumbua ile fumbo kwamba ni nini kipo ndani yenu.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kazi. Raia jioni hiyo tuko katika mazingira ya kikazi, yale mambo mengine yale. Jamani tuache kidogo yani. Lakini tuko kwa ajili ya kazi wakati huu. Aha.
Okay. Shukrani sana Zaid.
Nashukuru sana ise.
Okay. Lakini by the way, baada ya kusikia amerudi Binti Kiziwi Sadra, mke wako alipata picha gani?
Wivu suna bwana, wivu suna. So ka wivu kidogo kapo kapo nini, kasharudi kasharudi, zile zikosekanagi zile. Sawa, sababu tunajua sio watu wengine kidogo hata muonekano wetu nini na nyota zetu, nyota za maji, kwa hiyo anahisi da kama ile nitabebwa nini, kwa hiyo zile zipo lakini hazijaniathiri chochote. Yeah.
Sasa unawaambiaje sana mashabiki, kwa sababu hichi mnachokifanya ni kitu kikubwa sana bila shaka na mnatarajia makubwa zaidi?
Silo tukae vizuri kwa sababu sina plan ya kustop tena katika game wakati huu. Nimeshapanga mashambulizi ya kutosha, ngoma ziko katika foleni. Yani maana yake kichomoka hii naingia, kichomoka hii naingia, ndio kitu ambacho niko nacho kwa wakati huu. So huu ni mguu wa kutokea, nimeshauanza. So wategemee kwamba hatua nyingi tu nitapiga msimu huu.
Shukrani sana.
Shukrani sana.